Amina, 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 leo sina habari na wewe, hebu fanya utoke, kwa sababu habari ninazozisikia yani zinaniumiza moyo. Yule mpenzi wangu Larry, Larry jamani, yule Larry wangu, kikohozi changu leo kinaenda kumwoa yule, yani kimbaba anaenda kuolewa na mpenzi wangu, yani ameninyang'anya mpenzi na leo hii anaenda kuolewa na mpenzi wangu jamani. Yeah. Oh. Amina, alafu umekaa hapo unanichekea chekea. Amina, unajua wewe ni mnafiki sana. Amina, mimi sijui wewe ni rafiki ya namna gani. Unaweza badala unionee huruma. Mimi rafiki yako nilikuwa niolewe. Ungekuta sasa hivi unashona magauni makubwa, unakuja unacheza, unakatika kwenye harusi yangu. Lakini sasa hivi Amina, sasa hivi ni kimbaba, kimbaba, kimbaba. Andrea, lakini kwa nini amenifanyia hivi? Andrea sio kunifanyia haya mambo. Yaani anamchukua mchumba wangu anakimbia naye kabisa. Yaani sijui niseme nini jamani. Inabidi hii hadithi nikamwambia mama yangu, labda kuna kitu kimejificha ndani yake, ni aweze kunieleza, au kuna pepo ambalo limeniingia linawafukuza.
Sasa nikuulize, unataka nilie? Unataka nilie nijinyonge wakati ulimfukuza mwenyewe eh? Si ulimwita ulijua ni masikini ukamfukuza eh? Kisa alikuja na teksi mbovu. Angalia wenzako walikaa kwenye teksi mbovu, wakatulia, wakaweka makalio chini, wakakaa eh? Na akampenda mtu namna ambavyo yupo eh? Wewe na mimi tuna tofauti gani? Kwa sababu na mimi nilipenda mali na sasa hivi niko wapi? Niko hapa nahangaika sasa hivi, nimekuwa sasa ni kazi ya kupepeta sketi krup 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 krup, napeleka chai eh? Nimekuwa kazi ya kuzunguka kama wewe tu eh? Ni kata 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 eh? Hauna mbele, hauna nyuma, hauna popote. Umekaa hapa unaongea tu kama cherehani. Ukikaa unachonganisha huyu, unachonganisha yule, una dhambi ambazo zimekuzidi na za wenzako. Sasa unataka mimi nifanyeje? Nilie? Haya, nakwambia wewe, angalia, yaani hata ukipata huyo wa kuishi naye kama mimi ambavyo nilipata, ni Mungu mwenyewe anajua, kwa sababu ya umbea wako.
Yaani Amina, Amina, nilijua wewe ni rafiki yangu ambaye hata ungekuja kunipoza huu moyo wangu. Unajua una majeraha kiasi gani? Unajua una majeraha, yani mapenzi, mapenzi, yani amechorwa malavu, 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 na hayo malavu yanaanza kupungua, yani anakimbia. Nikitaka kulikamata hivi, yani linapeperuka linaondoka. Amina, nilijua wewe ndo kunisitiri rafiki yangu, lakini wewe umekaa hapa unaanza kunisema, yani ili nife moyo kabisa. Amina, sikiliza nikwambie, sisi wengine unaweza ukakuta huko kwetu hatujafanywaga tambiko. Unajua kuna matambiko ambayo wanasema kwamba tufanyiwe, lakini nahisi kama ili tambiko halijapita kwangu, ndio maana nimekuwa hivi. Yaani kila kitu kinanipitia kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia. Yaani kimbaba, kimbaba ananichukulia mume wangu, Larry wangu, mama yangu jamani.
Tambiko gani? Wewe mwenyewe ni tambiko. Wacha kwenda kuwatesa watu wakafanya tambiko kwa kichaa. Sikiliza nikwambie wewe, hamna tambiko, hamna nini. Ah? Kwanza ni Mungu peke yake atosha. Ah? Ukianza kujiingiza kwenye hao mambo nakwambia, na huko msichana mdogo, yaani hakuna mahali ambapo utafika. Mambo ya tambiko sijui matakataka. Sikiliza nikwambie, mimi Amina hamna kitu ambacho sijui katika hii dunia. Nimefanya vya kufanya na kufanya mambo mengi sana eh? Ha? Mpaka hayo matambiko kwa waganga kwa, lakini hamna kitu eh? Niko hapa leo napika chai kama nilivyokuambia, nadeki choo, nafagia fagia, ndo maisha yalipoishia eh? Sasa hivi yani natafuta hata mtu akuniondoa baridi. Wacha nikwambie, wa kutoa baridi hakuna, niko tu mwenyewe. Ala, sikiliza nikwambie wewe, huna tambiko, huna nini, waanza kujibadilisha we mwenyewe sasa. We jidai kwamba wewe ni mbabe, unataka kuruka na mbawa hauna, utabaki kama ulivyo. Na ukianza hayo mambo ukiwa msichana mdogo, yani lazima upotee.
Amina, wewe ulishawahi kwenda kwa waganga? Huko kwa waganga ulikuwa unaenda kufanya nini? Amina, ukamloge nani? Amina, kumbe nimekaa na mshirikina hapa, anaweza ataka peperusha kazi yangu. Yaani Amina, Amina kwa waganga. Yesu. Mimi nasikiaga mwanamke ambaye anaenda kwa waganga ni mwanamke hatari sana. Yesu, Amina. Watu inabidi kwenye hiyo ofisi wakuogope. Wakuogope tena kweli kweli. Kwa sababu wewe unaweza ukamtia mtu hata kizizi. Amina, wacha hayo mambo. Kwa waganga. Amina. Nilikuwa nakuona kama ni mama ambalo lijeuri jeuri ambalo alielewi kitu, kumbe wewe, yaani wewe ni mshirikina. Unaweza ukakuta hata umekaa na mimi hapa tayari umeshapa pa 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 pa.
Mjukuu wangu, nadhani huko utokako ni salama kabisa eh? Nadhani wote mnaendelea vizuri. Sitaki kusikia tena habari mbaya hapa eh? Mjukuu wangu, huko unakotoka ni salama eh, Jessica? Mbona hiyo sura umeiweka hivyo mama? Unanitisha. Hebu niambie, unaendeleaje za nyumbani huko, mdogo wako anaendeleaje? Kama maisha yamewashinda, nimeshawaambia mrudi hapa nyumbani, mje mkae hapa.
Hapa pia ni nyumbani kwenu, eh? Hakuna haja ya kwenda mbali, hapa ni nyumbani kwenu.
Bibi, hamna mambo mabaya, mambo yanaenda vizuri kabisa bibi, eh? Ndo maana nimekuja huku ili nije nikuambie kule mjini mambo yametiki bibi yangu. Josephine ana rafiki yake anaitwa Imelda ambaye amemsaidia kuzungumza na shangazi yake, eh? Shangazi yule kasema anamsaidia Josephine amalize shule, na pia mimi bibi nimepata kazi hapo hapo kwenye hiyo kampuni ya huyo shangazi yake na huyo Imelda, eh? Bibi, yani Mungu ni mkubwa. Mimi nilikuwa sijui kama duniani wamebaki watu ambao wenye mioyo kama ya huyo Chantel, eh? Shangazi yake na Imelda. Bibi, yani bibi, mambo yetu yanaenda kuwa mazuri bibi, tutakutunza vizuri wewe, eh? Bibi, yani bibi, sijui nikwambiaje yani.
Asante Baba, asante Mungu wangu, asante Baba wa mbinguni. Yaani nilikaa na mawazo hapa na wasa huyo Josephine maisha itakuwaje, eh? Yaani Oto mwanangu amefanya kitendo kibaya, amefanya kitendo cha kinyama ambacho baba hapaswi kufanya kwa watoto wake. Nikakaa hapa na wasa, nikakaa na mawazo, nasema sasa hawa wajukuu zangu watawezaje kuishi huko mjini, haya maisha yalivyokuwa magumu, eh? Mimi bibi yao tu nimeseeka hapa na mfi zangu, lakini naona maisha ni magumu namna hii. Wao watoto watawezaje kuishi huko mjini, eh? Nikakaa nikawasa, nikawasua, nikaenda hata kwa wale wajomba zenu nikaongea nao, nikaenda kwa baba zenu wadogo na wakubwa, lakini wapi, wananiambia mama, sasa hivi hatuna pesa, eh? Nikasema sasa nitafanyaje ili niweze kuwasaidia wao watoto, eh? Yaani nikiwa namwomba Mungu wangu, sasa naona na wewe sasa umeingia, umeniletea habari njema kabisa.
Wacha kabisa bibi, mimi mwenyewe nimefurahi, mdogo wangu anaenda shule, anaenda kusoma, kwa sababu nilikuwa na mawazo, nilikuwa sijui namsaidiaje mdogo wangu, lakini Mungu amefungua njia bibi, eh? Bibi, yani aelekea hata sala zako zenyewe zimetubariki. Achana na baba. Baba ameamua kututenga, ameamua kututupa, sisi sio watoto wake kwa sasa, lakini ipo siku ambayo atatutafuta, siku ambayo haina jina. Na dunia siku zote duara. Mtu ukimfanyia mtu mwenzako ubaya, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima ama ni nani, lazima ule ubaya unakuja kukurudi. We waombee wenzako baraka, waombee wenzako mema. Na baba ndivyo tunavyomfanyia, tunamwombea baraka kila siku, aendelee kuwepo na kuwepo.
Mjukuu wangu, lakini mama, usimchukie baba yako, usimchukie. Yule ni baba yako na atabaki kuwa baba yako. Nasikia mama? Wazazi wanakengeuka wakati mwingine, wanakuwa hawaioni taa mbele yao. Nasikia mama, eh? Usiwe na uchungu kwa sababu ya yale ambayo yamekutokea. Kila siku jitahidi kumwomba Mungu, uwe na roho ya kusamehe, kwa sababu unapokuwa unaweka vinyongo na unapokuwa unakasirika, hata watoto ambao unakuja kuwazaa wanakuwa wamebeba laana ile ile. Mwanangu, umesikia mjukuu wangu? Omba sana Mungu akujalie rehema na baraka katika moyo wako. Samehe baba yako mara 770. Samehe mama, ndio samehe na sisi wazazi wako ambao tumeshindwa kukulea. Mimi kama bibi yako, ningeweza kuwasaidia wajukuu wangu, lakini kama unavyoniona nimeshakuwa mbovu, hata siwezi kufanya kazi tena kama zamani, nguvu hazipo, zimeisha.
Bibi, ondoa shaka katika hilo. Mimi nilishamsamehe baba mbona kitambo kabisa. Bibi, wala mimi siwazi kuhusiana na baba wala kuhusiana na nani. Bibi, mimi nafurahi kwa maisha yangu, nafurahi kwa maisha ya mdogo wangu. Nafurahi hata kwa maisha yako bibi. Mimi nimekukuta uko hai. Wengine wanaita bibi zao lakini hawawaoni, walishaondoka kitambo. Kwa hiyo bibi, endelea kutuombea baraka zako, wala usijali bibi yangu, siwezi kuhifadhi kinyongo juu ya baba yangu. Hapana, mimi namwacha tu na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu.
Nimekuja kufuata zile pesa ambazo niliambiwa na Joseph nichukue, ukaniambia nije hapa leo, eh? Naomba nipate zile pesa kwa sababu kule nyumbani sina kitu cha kula, alafu nategemea mimi nakula nini? Kwa sababu wewe unakula unashiba, hujali njaa za watu wengine, kwa sababu wewe umewekwa sehemu ambayo unafuta tu unafuta tu unafuta tu. Sasa hivi wewe hujali njaa za mtu mwingine, eh? Nipatie hizo pesa, sio za kwako, ni za Joseph. Kwa hiyo hauna haja ya kunichelewesha.
Shangazi, sikiliza nikwambie, njoo kwa utaratibu. Naona umekuja umetanua mbawa mwenyewe, umekuja unajua unakuja kunipigia kelele. Shangazi, kelele sitaki, taratibu. Hapa ni ofisini. Halafu sikiliza nikwambie shangazi, Ukitaka nikupatie huduma ambayo unaitaka, jaribu kuwa msikivu na mvumilivu, kwa sababu mvumilivu huwa anakula mbivu. Shangazi, salamu hakuna, unakuja unatutumka. Joseph aliniambia nije nichukue pesa. Kwani mimi sijui kwamba baba alisema kwamba nikupatie pesa? Najua vizuri, lakini pia naweza nikasema sina nafasi ya kwenda kukupatia hizo pesa. Umesikia shangazi? Wacha jeuri, tulia, tuliza hicho kisabengo ambacho uko nacho. Mimi sikuogopi. Kama unafikiri mimi nakuogopa, sikuogopi hata kidogo. Wewe unaweza ukamdanganya danganya baba kwamba wewe ni mtu mwema, umebadilika na nini, lakini mimi nakujua hakuna ulichobadilika. Njaa yako ndo ambayo imekubadilisha.
Wewe Joseph amekuweka hapo kama kifurushi. Kazi yako ni kutekeleza majukumu ya ndugu zake na sio kitu kingine. Sijaja hapa kuja kubishana na wewe. Najua unajua kabisa mimi siwezi kukubaliana na uamuzi wa kwamba mimi nikupende wewe. Nikupende kama nani? Eh? Baada ya kunibadilishia maisha yangu. Eh? Mtoto usikii, ni kazi ni jeuri tu, na sasa hivi naona sasa umepata na aka kaubosi kadogo. Yaani sasa hivi ndo umejidai wewe ni jeuri, jeuri wa mwisho. Eh? Sasa sikiliza nikwambie, ukifikiri kwamba mimi nitakuogopa, siwezi kukuogopa mtu kama wewe. Na nakwambia kwa taarifa yako, huyo Joseph anajua dada yake amebadilika, tena amebadilika kweli kweli. Na nikija sasa hivi nitakuja na mbinu ambazo ni za kijeshi zaidi, na hautopenda. Nakwambia hautopenda, ama utalazwa hospitali miaka yako yote.
Sasa shangazi, nenda kamwambie huyo kaka yako kama atakusikiliza kwamba kifurushi kimekataa kwenda kuchukua pesa. Alafu shangazi, sijui utamwambiaje baba, sijui kifurushi ni nani, tuone hizo pesa kama atakupa. Wacha nikwambie shangazi, mchezo naujua, tena naujua kweli kweli shangazi yangu. Haunijui tu vizuri. Ungekuwa unanijua vizuri, yaani ungefyata huo mkia wako, ukae kwa udogo kwa kutulia, ukae kwa nidhamu, useme jamani, uanze kuogopa na kutetemeka, kwa sababu mimi ni zaidi ya jeshi la mtu mmoja. Na shangazi, hakuna mtu katika hii ofisi anaweza akanizuia kitu. Nilishakwambia labda my dad. Dad. Najua unajiuliza, huyo dad anampenda baba yangu, ananipenda tena, ananipenda kweli kweli. Najivunia hilo kwa kweli. Upendo anaonipatia ni upendo mkubwa sana. Nikimwambia tu chochote kile, utaona anakimbia, anamkimbilia mtoto wake mpenzi. Haya, wewe toka ofisini kwangu, toka, nenda kafie na njaa zako huko. Mshenzi mkubwa we, shangazi kigumbaru, nenda bwana we.
Ipo siku utakumbuka huu unyanyasaji, ipo siku utakumbuka, na wakati huo utajua Joyce ni nani. Yaani Joseph, mimi nilimwambia asikipe hiki kitakataka majukumu, amekipa hiki kitakataka. Cheki tunavyonyanyasika ndugu zake, cheki tunavyonyanyasika ndugu zake, tunakwenda kufa na njaa wakati amesema tupewe pesa. Hey, hey, hey. Yaani mimi nanyanyasika kiasi hiki, nanyanyasika, haiwezekani, kwa ajili ya pesa ambazo ametoa Joseph kaka yangu, Joseph mwenye kampuni, kwa kukipa hiki kitakataka majukumu. Hey, hey, hey. Hey, huyu mtoto anijue vizuri, anijue vizuri mimi, vita anavyovitafuta hatovimaliza. Lakini sasa leo ninakula nini? Leo ninakula nini? Kwa nini nisingeongea vizuri tu nikapewa hiyo pesa nikaondoka na hiki kitakataka nikaendelea kukipigia mbinu nyingine? Sasa nitamwambiaje Joseph? Na hiki kitakataka kinaonekana kimemtawala kwenye akili yake. Nitaongeaje na Joseph?
Mama, mbona unaongea mwenyewe jamani eh? Na umekuja huku kufanya nini mama? Kwani hujaangalia kwenye simu yako nilikutumia ujumbe? Mama, ama umekuja kuonana na Nkojo? Maanake Nkojo alisema kwamba anatoka naenda kwenye kikao. Sasa sijui hata kama utamkuta ama ndo umeshatoka huko. Ah, mama, mbona uongei wakati ulikuwa unaongea hapa mwenyewe?
Bora, sitaki utani sasa hivi. Sitaki uniongelesha ongelesha mambo yako ya kipumbavu. Unasema nini? Ulituma ujumbe gani? Kwamba ulikuwa umekufa ama ni kitu gani? Eh? Si uko hapa, si uko mzima. Sasa si useme, fungua huo mdomo wako. Ulikuwa una shida gani?
Kwani mama, wewe unakuwaga na matatizo gani eh? Maanake kila saa umekasirika, yani umekasirika, kila mtu umemkasirikia eh? We maisha yako hayanaga furaha hata siku moja. Huwezi kufurahia hata kile wenzako ambacho wanakifanya, huwezi hata kufurahia, huwezi kufurahia kitu chochote. Katika hii dunia utaiona chungu mama yangu. Unatakiwa uwe hata na furaha ya maisha yako wewe mwenyewe. Huo upumuaji tu ni furaha.
Sasa unakasirika vitu gani mamangu? Eh? Ungesoma ile message ungeelewa. Eh? Mama bana.
Sikiliza nikwambia wewe, si umeona vitu kule nyumbani vimeisha eh? Unataka nifurahi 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 vitu gani? Na hiki kitakataka kimeninyima hizo pesa ambazo ameambiwa na Joe anipatie pesa. Amekataa kwenda kuniletea hizo pesa. Unategemea kule nyumbani nanunua vitu na nini? Kwamba wewe unafanya kazi ambayo inaweza ikanunua hivyo vitu vyote kule nyumbani eh? Alafu we mtoto wewe usiingilie mipango yangu na usiingilie mambo yangu. Kila saa unakuja mama unaongea mwenyewe, mama unaongea mwenyewe. Ulitaka niongee na nani? Ulitaka niongee na bibi yako ama babu yako ama jini lako? We mtoto, usinifuruge akili.
Kweli mama ukusoma hiyo message. Mimi si nimekuambia nilishapewa hizo hela na dada. Dada alinipatia hizo hela asubuhi akasema jioni nikuletee nikitoka kazini. He? Sasa wewe ulikuja kufanya nini? Umepoteza nauli yako bure na mi hela ninazo. Ha? Mama tuache maneno mengi. Twende ukazichukue uende nazo nyumbani, afadhali kabisa umekuja.
Kingi acha sasa kutoa. Kingi acha kutoa hizo pesa. Uone namna ambavyo ningekwenda ningebweka pale kwa Joseph. Alafu nione kama kingekaa hapo. Kitakataka kabisa. Kimekaa pale kinanisumbua. Kumbe pesa kimesha kupatia. Twende na wewe ukanipe hizo pesa mimi niende zangu nyumbani sasa hivi.
He? Rebeka, mbona umeenda kuharibu zile nywele? Mbona kijogoo? We Rebeka, mdogo wangu, huko unakoelekea sio. Angalia usije ukavutishwa dawa za kulevya na usije ukavuta bangi huku ndani kwangu. Sitaki kabisa. Na siku nikikugundua una tabia hiyo, utarudi kijijini kwenu. Na hapa ndani kwangu sitaki kukuona. Ehe, vipi mbona hizo nywele hivyo? Wewe ulikuwa na nywele zako tu umesuka vizuri za kwenda nyuma. Si ungeenda kusuka hata wigi? Mbona umeenda kunyoa hivyo kama muuni? Ni nini shida?
Shangazi na wewe, yaani ulivyoshtuka, mimi nikajua bana kuna mtu amekufa. Shangazi, sikiliza nikwambie, huu ni muonekano mpya wa kisanii. Si unajua msanii anatakiwa abadilike badilike shangazi. Na mimi nimekwenda sasa kubadilika. Yaani zile nywele ambazo nilitoka nazo kijijini, yaani zilikuwa na vumbi, zilikuwa na udongo, nikaamua sasa nikazitoe. Sasa hivi niingie na muonekano mpya wa kisanii ambao utamtambulisha Rebeka kwa mashabiki wake. Sasa shangazi, mi siwezi vuta bangi. Hizo bangi kwanza ndo zikoje? Wala siwezi kula hizo, sijui wanasema madawa, sijui madawa ndo yakoje. Mimi siwezi. Mimi ni msanii tu Rebeka ambaye nataka nifike mbali. Shangazi. Yaani hapa shangazi. Yaani nakwambia yule producer mwenyewe akiniona, yaani atasema Rebeka sasa wewe ndo msanii wangu. Na japo alinikataa, alikataa kuzalisha nyimbo zangu.
Yaani mdogo wangu ulivyonyoa hivyo, nikajua dume gani limeingia huku ndani. Yaani umefanana na mwanaume sijawahi kuona. Sikiliza nikwambie we Rebeka, mdogo wangu, usanii hauendi hivyo, usanii sio hivyo. Rebeka, unakuwa msanii kwa nyimbo gani ambazo uko nazo? Sitaki kukuvunja moyo. Na ungekuwa na akili muda mwingi sana ningekuwa nishakusaidia, nimekupeleka hata shule ukasome. Lakini Rebeka wewe mdogo wangu, sijui ni nini ambacho kiliingia katika akili yako. Tunaongea sasa hivi hivi unaniongelesha vitu vingine. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Wakati mwingine yes, wakati mwingine no. Eh? Rebeka? Eh? Haya, mimi nakuangalia na huo usanii, lakini nikiona vitu vya ajabu ajabu kutoka kwako, Rebeka, nakuhakikishia kijijini utarudi. Japo umesema hutaki kurudi. Utarudi, sitokuvumilia na nitakupeleka mimi mwenyewe kwa mguu wangu. Nitakupeleka kijijini kwenu.
Shangazi, kule kijijini nakwambia sirudi. Yaani shangazi unataka ukaniue njaa? Shangazi wewe hujui tu maisha pale. Mimi yani nikiona watu wabaya, sikiliza nikwambie, mimi kule sirudi. Lakini huku mjini nikiona watu wabaya nitakuwa nakimbia, alafu nakuja kukwambia we shangazi. Hey, mimi naimba imba tu shangazi, ni usanii wa kuimba imba tu. Na kama nyimbo zangu zisipoenda mbali, basi nitatafuta kitu kingine. Hey, shangazi, umesikia shangazi kipusa? Mimi sikuangushi bwana. Mdosi wangu, usikasirike bwana shangazi. Huu ni usanii tu. Niruhusu mdogo wako Rebeka nikapate kupiga mavokali kidogo. Shangazi, yani mimi nikiwa na pesa, yani we nitakupa hizo pesa, yani nitakupa. Sitoficha hata shilingi 100. Lakini mama yangu simpi hata 100, hata 100. Yani kwanza aliiba hata pesa ya nauli. Aliiba pesa ya nauli, akala. Ndo maana nikakwambia amekabwa na mfupa. Hakukabwa na mfupa, alikula pesa ya nauli. Shangazi, asante sana.
Yaani nikiendelea kukaa hapa na kukusikiliza Rebeka, naweza hata nikaumwa na kichwa. Mimi naondoka, mbaki huku nyumbani salama. Na unapotoka huko unakwenda kwenye miziki yako, sitaki umbebe mtoto wangu. Mwacha papa anaangalia hizi movie zake. Ukija utamkuta hapa hapa. Lakini Rebeka, chunga chunga.
Chonde, usije ukaja na vitu vibaya vibaya hapa nyumbani kwangu. Sitaki. Umesikia? Sitaki kabisa, sitaki.